Mimi nimekuwepo tangu mwanzo mpaka mwisho. Hao wa mafrimason waliokuja kuchukua jeneza, walikuchukua nini, wathibitishe kwangu. Hiyo nasemea kwangu mimi. Sasa ile ya jumuiya,
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
Uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania? Bila shaka uko fresh kabisa popote pale ulipo. Ni siku chache zimebaki kwa ajili ya kumaliza mwaka huu wa 2019. PTV Tanzania leo tukasema ngoja tumtembelee Mama Kanumba nyumbani kwake hapa Kimara Temboni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na lengo la PTV Tanzania kufika hapa nyumbani kwa Mama Kanumba ni kuzungumza naye mawili matatu, kwa sababu siku chache zilizopita Mama Kanumba alifiwa na kijana wake Seth Bosco hapa nyumbani kwake Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Sasa PTV Tanzania tukasema leo ngoja tufike hapa kuzungumza naye machache, kwa sababu kumekuwa kuna taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kwa njia ya mtandao. Wengi wamekuwa wakisema kwamba Seth Bosco alizikwa na Freemason, lakini pia wanasema kwamba Kanumba naye alizikwa na Freemason. Sasa PTV Tanzania tukasema ngoja leo tuje tuzungumze na Mama Kanumba mwenyewe. Labda ana lipi la kuzungumza kuhusiana na hawa watu ambao wamekuwa wakisambaza habari za uongo kwa njia ya mitandao ya kijamii. Karibu sana Mama Kanumba kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania, lakini pia na wadau wote ambao wanafuatilia PTV Tanzania. Karibu sana Mama Kanumba.
Kwa kweli taarifa hizi nazipokea kwa uchungu mimi kama mama mzazi. Kwanza namlaani huyu kijana anayeitwa George. George anatengeneza kwa maslahi yake, anapata yeye, mimi naumia. Naiomba serikali, hasa serikali hii ya awamu ya 5, kupitia kwa Mheshimiwa Mwakyembe, Kamanda Sirro, mkamkamate George na mimi mniite anithibitishie ufrimasoni wa Kanumba na ufrimasoni wa Seth. Amekuwa akiongea kwa uhakika, wakati anajua wazi ananiumiza mimi, yeye anapata hela. Mimi kama mzazi naumia sana. Anieleze ufrimasoni wake na ushahidi autoe wa Kanumba na Seth kuwa Freemason. George amekuwa akiniumiza tangu enzi za Kanumba na mpaka sasa. Yaani inakuwa kama yeye ndo serikali. Ninaumia mimi ndo mamake mzazi na Steven Charles Kanumba, ndo mamake mzazi na Seth Bosco. George ananiumiza sana. Naomba serikali, naomba Mheshimiwa Magufuli na kuomba Kamanda Sirro mkanikamatie huyu mtu, anithibitishie ufrimasoni wa Kanumba. Naumia sana.
Aha, turudi nyuma kidogo Mama Kanumba. Umesema kwamba huyu mtu ambaye anasambaza taarifa za uongo anaitwa George. Ungejaribu kufafanua huyo George labda yuko nje ya nchi au yupo hapa hapa ndani ya Tanzania. Karibu Mama Kanumba.
George yuko hapa hapa Dar es Salaam na anatengeneza CD anazisambaza Tanzania nzima, akidai kwamba hapa ndo Kanumba alikuwa anajiunga na Freemason, ile movie ya Devil Kingdom. Kwa maslahi yake mimi naumia, yeye anapata hela. Yuko hapa hapa Tanzania, na kwa vile achukuliwa hatua yoyote ndio maana anaona kwamba atafanywa nini. Naomba serikali yangu, naomba mnisaidie. George yuko hapa hapa na anaendelea kutangaza mpaka kwenye vyombo vya habari, anasema ana uhakika. Naomba huu anithibitishie, mimi ndo mama yao mzazi, nazaa hao watoto, na mzaa Steven na mzaa Seth, anithibitishie ufrimasoni wao uko wapi.
Okay, sawa sawa. Labda wewe kama mama, kwa mtazamo wako unadhani haya maneno yanaleta picha gani?
Hayo ni maneno ya uzushi kama ninavyosema, watu wanatafuta maslahi lakini hawajui mimi naumia kiasi gani. Seth Bosco kazikwa na watu. Mimi nimekuwepo tangu mwanzo mpaka mwisho. Hiyo Freemason mimi sikuiona. Ndio maana nasema sheria ichukue mkondo wake, watu wakamatwe, walete uthibitisho au wa mafrimason waliokuja kuchukua jeneza, Kuchukua nini, wathibitishe ili na mimi niwe na amani.
Watu wengi sana wanasema kwamba Diamond hajaweza kufika msibani siku ile. Labda wewe Mama Kanumba ungeweza kufafanua kupitia PTV Tanzania, labda kuna ugomvi wowote na Diamond Platnumz?
Mimi sijui. Kwanza mimi sina ugomvi na huyu mtoto. Sina kabisa ugomvi na huyu mtoto. Sasa hao vyombo ya habari hayo ndio maana nasema mimi mitandao mimi kwanza huwa sishughuliki nayo. Sina ugomvi na huyu mtoto, sina nini wala nini. Ni vyombo vya habari vinatafuta uchonganishi.
Miezi kadhaa iliyopita tuliona Mama Kanumba ukiomba msaada kwa Diamond Platnumz. Labda baada sasa ya kupata hili tatizo la msiba, je, Diamond Platnumz alijitokeza kukuchangia chochote au Diamond Platnumz aliamua kunyamaza?
Hakutoa chochote, lakini labda alikuwa busy, lakini mimi sina bifu naye.
Sawa sawa. Labda kitu gani ambacho ulikaa ukatafakari kichwani baada ya kuona Diamond hajakuchangia wala hajajibu maombi yako ya kuomba msaada au chochote kutoka kwake, kuna kitu chochote ambacho ulijenga kichwani kwamba huyu mtoto vipi?
Na wala sio lazima wote niliowaomba msaada wanisaidie. Hata kwa dua kwangu ilikuwa inatosha. Sasa ni kati ya wale watu walioniombea. Kwa hiyo na wenyewe ni msaada mkubwa huo. Inawezekana ni kati ya watu walioshiriki katika maombi, labda na yeye ni kati ya watu wale waliokuwa wananiombea. Kwa hiyo uwepo wake, awepo asiwepo, maombi yake yalikuwa yanatosha.
Sawa sawa. Lakini pia PTV Tanzania tulimtafuta mkurugenzi wa Global Publishers ambaye ni Eric Shigongo. Tukazungumza naye mawili matatu, akasema kwamba ataendelea kukusaidia wewe Mama Kanumba kwa hali yoyote ile, iwe shida iwe raha, atahakikisha kwamba atakuwa bega kwa bega na wewe. Tamko lako kwa Eric Shigongo. Karibu sana Mama Kanumba.
Mimi kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa Eric Shigongo na kampuni yake yote. Mchango wao nimeuona na mimi nitakuwa nao bega kwa bega, nitashirikiana nao. Nawashukuru sana.
Lakini pia PTV Tanzania tulipata fununu fununu za hapa na pale. Tuliona Mama Kanumba ukimsifia sana mwanadada huyu Johari, kwamba Johari ni mwanadada ambaye amekuwa bega kwa bega na wewe kwenye haya matatizo. Lakini pia umesema alikuwa bega kwa bega na wewe tangu Seth Bosco anaumwa, lakini pia amekuwa bega kwa bega na wewe mpaka umauti unamkuta Seth Bosco. Neno lako la mwisho kwa huyu mwanadada Johari, lakini pia wasanii wote wa Bongo Movie ambao walikuwa pamoja na wewe bega kwa bega tangu kwenye tatizo hili mpaka mwisho. Neno lako la mwisho kwa wasanii wote wa Bongo Movie kwa ujumla hapa nchini Tanzania.
Nilimshukuru Johari kwa vile Johari tangu mwanzo alibeba shida yangu. Amebeba shida yangu mpaka mwisho. Kwa hiyo namshukuru Johari, naishukuru timu nzima, na washukuru wasanii wote, na washukuru watu wote walioguswa wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Si Johari peke yake, ni wasanii wote. Na kwa kweli kwa kipindi hiki nimeona umuhimu wa wasanii. Wameshiriki kikamilifu, wameniunga mkono, wamenibeba, wamenistiri. Kwa hiyo nasema wasanii wote asanteni, majirani zangu asanteni, wadau wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi nasema asanteni sana.
Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.